Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimehappen bwana hivi karibuni ni kwamba mwanadada ambaye alikuwepo Konde Music Worldwide, Konde Gang, hapa tunamzungumzia bibie ANJELLA. Tunafahamu kabisa kwamba ANJELLA bwana ni moja kati ya wasanii wazuri. Tunaelewa kabisa kwamba ANJELLA bwana ni msanii mzuri sana, ameshaachia kazi nyingi sana na Harmonize mwenyewe alishaona kwamba huyu bidada yuko na talent na ndio maana alimpatia nafasi ya kuwepo katika lebo yake pale ya mziki Konde Music Worldwide. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba alikuja akajitoa of course, na hivi karibuni ANJELLA amekuwa akihaso ye mwenyewe huku na kule, nini maisha yanaenda, lakini kitu ambacho tumenotice bwana ni kwamba bibie ANJELLA sasa hivi amekuwa akifanya mziki wake ye mwenyewe, na kuna baadhi ya vitu ambavyo kidogo havikuwa vimekaa sawa kutokana na kwamba kuna baadhi ya voice ambazo zilikuwa zinasambaa mitandaoni ambazo zilikuwa zinamuonyesha ANJELLA akiwa anamzungumzia vibaya Harmonize. Umeona? Ni voice kadhaa zilikuwa zinasambaa mitandaoni zilikuwa zinamuonyesha bibie ANJELLA akiwa anamzungumzia Harmonize in a very negative way. Yani hakuwa anamsifia bali alikuwa anamsema vibaya. Umeona bwana, kitu ambacho watu wakamsihi sana ANJELLA kwamba kitu anachokifanya kinaweza kikaja kikamgharimu, kwa sababu ANJELLA yeye fan base yote aliyokuwa nayo ni mashabiki wa Harmonize. Yani amepata fan base kutokana na kwamba alikuwa yuko pale Konde Gang. Sasa kitendo cha kumsema vibaya tajiri wa Konde Gang ni kwamba alikuwa na kama vile anaanza kuwakorofisha watu ambao wanamfuatilia, yani fans wake wale. Ilikuwa ni rahisi sana kwa kitu ambacho alichokuwa anakifanya at that time, ilikuwa ni kama vile anataka kuwakorofisha, kuwakera. Wakiacha kumsupport ANJELLA ilikuwa ni rahisi sana yeye kupotea. Kwa hiyo ikabidi watu walikuwa wanamshauri kwamba atulie, afanye mambo mengine. Sasa bibi ANJELLA bwana, tunafahamu kwamba hivi karibuni pia kulikuwa kuna habari ambazo zilikuwa zimesambaa kwamba ANJELLA bwana ni mjamzito. Ana ujauzito wa miezi 7 kama sikosei, alizungumza yeye mwenyewe, lakini pia akasema kwamba ana mpango wa kustaafu mziki na nini. Kwa hiyo mambo yalikuwa mengi mengi sana, lakini kwa jinsi ambavyo tunaona inaonyesha kabisa wazi kwamba ANJELLA bwana, kuhusiana na ujauzito hatujajua, hatuja confirm bado. Tumejitahidi sana kufuatilia hiyo issue, lakini hatujafahamu kwamba inakuwaje, ni kweli ana ujauzito kama alivyosema au la. Lakini swala la kustaafu mziki, yani kuacha mziki afanye mambo mengine, hiyo sio kweli. Ni kwamba ANJELLA bwana hawezi kufanya hivyo kwa sababu ameshatangaza kwamba anakuja na project nyingine. Kwa hiyo huenda kwamba haya yote alikuwa anazungumza na nini, huenda ilikuwa ni kwa ajili ya ku catch attention, kwa ajili ya ku release project yake mpya kabisa, ambapo ANJELLA anakuja na EP The Black Queen. Hiyo ndo EP yake inaitwa The Black Queen, na katika hiyo EP bwana kuna ngoma 7. Umeona? Kuna ngoma 7, lakini of course kuna nyingine ambazo tayari tunazifahamu, lakini kuna ngoma 7 ambazo mpaka sasa hivi hapa tunavyozungumza ni kwamba tayari zipo katika digital platform zote ambazo mziki unapatikana kutoka kwake ANJELLA. Kwa hiyo hii inaonyesha kabisa kwamba ANJELLA bwana anakuja na ametengeneza, ametoa kazi mpya, na hii EP bwana ina ngoma 7. Ngoja kwanza nikusomee track list ya EP hiyo ambayo inafahamika kwa jina la The Black Queen EP. Ina ngoma ya kwanza kabisa inakwenda kwa jina la Utadunda. Hiyo ndo track ya kwanza. Track ya pili inaitwa I Do. Track ya tatu inaitwa Mahaba Lundo. Track ya nne inaitwa Nimekumiss. Track ya tano inaitwa Nobody. Track ya sita inaitwa Blessing. Track ya saba hii ni ya Singeli inaitwa Peace. Umeona bwana? Kwa hiyo hizo ndo ngoma 7 za ANJELLA ambazo sasa hivi zinapatikana katika EP yake, na amesha promote kwamba hizo ngoma zinapatikana almost katika kila social media platform, katika kila streaming platform, YouTube, Spotify, Audiomack na kila sehemu kama Boomplay vile na sehemu nyingine kibao. So hivyo ndivyo ANJELLA mwenyewe alivyo wanotify mashabiki zake kuhusiana na ujio wa kazi yake hiyo mpya. Sasa huku mitandaoni bwana, wadau wanakuambia kwamba kuna kabifu kanaendelea low key, yani kama vile kwa mujibu wa ANJELLA mwenyewe alivyokuwa anazungumza katika zile voice ambazo alikuwa anakuambia kwamba zilileta ukakasi na watu wakamshauri kwamba asifanye hivyo itamkosti, ni kwamba alikuwa anasema kwamba Harmonize anamzibia riziki. Bwana. Na hii imejidhihirisha, tunaweza kusema hivyo kwa mujibu wa mashabiki huko mitandaoni wanavyosema. Kwa mfano, kuna ANJELLA alivyotangaza kwamba alivyoachia tu albamu yake, alivyoachia EP yake yenye nyimbo hizo 7, ni kwamba Harmonize naye pia akatangaza jana usiku, kwa sababu ANJELLA yeye alitangaza hii story jana usiku. Na Konde naye bwana akatangaza jana usiku hiyo hiyo kwamba na yeye pia anaachia Mziki, anaachia ngoma mpya, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram Harmonize naye pia aliandika pale happy new music, alafu akaweka hashtag ujana. Kwa hiyo ikawa inaelezea kabisa kwamba Harmonize naye pia alikuwa ana project yake ambayo anataka kuiachia the same day ambayo ANJELLA anaachia EP yake. Umeona bwana? Kwa hiyo wadau huko ndo maana wakaanza kusema kwamba bwana, inaonekana kwamba vita bado inaendelea, vita bado ni mbichi kabisa kati ya ANJELLA na Harmonize. Harmonize kwa sababu tunajua kabisa kwamba Harmonize ni msanii ambaye yuko na power, au vipi bwana, ni msanii mkubwa sana ukimlinganisha na ANJELLA. Kwa hiyo kama ANJELLA anaachia EP inaweza mwa haraka tu na ngoma moja tu ya Harmonize. Kwa kitendo cha Harmonize kuja na ngoma siku ambayo ANJELLA ameachia EP yake, watu wengi sana wameona kama vile hii ngoma itazima kabisa EP nzima ya bibie ANJELLA. Na hapa kuna baadhi ya pages zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo, wameandika kwamba kwani mmelala? Amkeni bwana. Huku mara baada ya msanii aliyekuwa katika lebo ya Konde Gang ANJELLA kutangaza ujio wa EP yake mpya, aliyekuwa bosi wake ambaye ni Harmonize ameona na yeye pia isiwe kesi, ametambulisha ujio wa ngoma yake mpya. Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Haya, kwa hapa kuna wadau mbalimbali hapa wamekuja wameweka maoni yao kuhusiana na swala hilo. Kuna mtu hapa anaitwa Ismail Ramadhan amesema kwamba asijifananishe na ANJELLA. Asijifananishe na ANJELLA, yeye amekuwa, amwache huyu mdada wa watu aende mjini. Umeona? Kuna mtu amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu kwamba yani kuna mtu hapa amekuja amecomment na pia amesema, huyu anaitwa Kiboko ya Makolo ameandika kwamba yani Konde aache kufanya kazi zake kisa ANJELLA kweli? Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo. Umeona bwana? Kwa hiyo kuna wadau wanaona kwamba Harmonize angemwachia kidogo upepo huu ANJELLA apite nao kiulaini nini, aachie kazi zake ziende. Kuna wengine wanaona kwamba Harmonize aendelee kushindilia tu misumari kwa sababu hii ndo kazi yake, hawezi akaacha kufanya kazi zake kisa ANJELLA. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo hapa kupitia EP ya ANJELLA watu wamekuja wamemsupport sana, nimeona kuna watu hapa wamekuja wamekubali sana. Kuna mtu hapa amesema kwamba bwana singeli ungeweka hata mbili basi sister. Umeona? Kuna watu wamekuja wamecomment hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba bwana hii EP itakuwa kali. Kwa mtu anasema bwana aliyekutengenezea cover anajua sana, yani ile cover ya ile EP yake, cover photo ya EP ya ANJELLA The Black Queen EP. Watu wamesema kwamba aliyetengeneza ile cover anajua sana. Kwa msema kwamba kuna mtu amesema kwamba utanifanya niamke saa 11 alfajiri kusubiri hiyo EP. Umeona? Kwa hiyo in short ni kwamba bado ANJELLA na watu ambao wanamsupport kwa ukaribu sana, ambapo ni kitu kizuri kuona kwamba watu bado wanamsupport japokuwa amejitoa Konde Gang. Umeona bwana? Kwa hiyo ni jambo zuri, jambo la kheri. ANJELLA anaendelea na movement zake, harakati za kupambania mziki wake uzidi kwenda. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section. Unahisi kwamba ni kweli Harmonize amefanya hivyo makusudi kuzima EP ya ANJELLA kutoa ngoma yake siku ya leo, au unahisi tu ni coincidence imetokea tu tarehe zimegongana, na unahisi kwamba kutoka kwa Harmonize kunaweza kukasababisha ANJELLA EP yake isiende? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata.